Mtakatifu aliponiongoza tuweze kulifundisha, alikuwa na kusudi. Hatuwezi tukaliishia njiani tuchukue somo lingine, hapana. Na somo letu hilo tulilianzisha katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 10. Tulianza kwenye vesi ya 30 hadi 37. Kwa hiyo nitasoma tena hapo, alafu tutakuja kuendelea na somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima neno la Mungu, ningesii darasa tuwe wima, tusome. Tusome Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 10, naanza kwenye vesi ya 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. 32. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapita kando. 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo walipo, na alipomuona alimhurumia. Akafanya nini huyu? Akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. 35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote nitakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. 36. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? 37. Na mwisho akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Amina. Tukae. Samahani kwa kuwachosha watu wa Mungu. Siku ile tulisema tutajifunza mfano huu wa Msamaria mwenye huruma. Yesu Kristo alipotoa mfano huu alikuwa na kusudio kubwa kwa wanafunzi wake na kwetu sisi leo. Tulianza utangulizi wetu tukasema kwamba huu mfano alikukuwa tukio halisi. Alikukuwa tukio halisi, lakini ni mfano ambao Yesu mwenyewe aliubuni ili aweze kufanya nini? Kutufundisha. Kwa hiyo katika mfano huu kumejaa mafunzo kweli kweli, na mara nyingi mfano huu mimi ninauita kwamba ni mfano wa mifano. Siku ile tuliongelea habari za mtu mmoja, kwa hiyo hatutarudia tena hizo habari. Sijui kama wapo wale ambao tayari wamekumbuka na mahali ambapo walikuwa wameandika vile vipengele, sijui kabisa kabisa. Katibu amekumbuka, barikiwe sana. Ameshaona mahali ambapo aliweka vile vipengele vyenyewe. Tulisema habari za mtu mmoja. Kwa nini Yesu aingize katika mfano huu neno mtu mmoja, wasiwe watu wawili, wasiwe watu watatu au zaidi? Tukajifunza maana ya hilo. Lakini leo napenda tuanze hapa kwa ajili ya kukomboa muda. Napenda tuanze hapa kwa kwamba alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kushuka kutoka Yerusalemu Kwenda Yeriko. Miliki mtoto. Darasa tuko pamoja? Kushuka kutoka Yerusalemu kwenda Jeriko. Tukianza na mji huu wa kwanza ambao umetajwa hapa, kwa sababu hapa kuna miji miwili ambayo Yesu Kristo ametumizia katika mfano wake. Ametumizia mji Yerusalemu, lakini pia ametumizia mji Jeriko. Tukiangalia miji hii miwili yote inaanza na neno au herufi Yeru. Tuko pamoja eh? Sasa tukianza na Yerusalemu. Yerusalemu, mji huu kwanza, hapo awali haukuwa unaitwa Yerusalemu, ulikuwa unaitwa Salemu. Lakini wakati mfalme Daudi alipojenga mji huu, ndipo akaongeza ile Yeru, ndiye aliyeongeza ile Yeru, ukaitwa sasa Yerusalemu. Yeru ambayo inakuwa na maana ya mji, Salemu unakuwa na maana ya amani. Ukiunganisha yote mawili unakuta kwamba mji wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji huu ulikuwa umezungukwa na ukuta, lakini pia ulikuwa umezungukwa na milima kulingana na Zaburi ile ya 125 kwamba ulikuwa umezungukwa na milima huu mji, na ulikuwa umezungukwa na ukuta. Ukuta huo ulikuwa na kazi gani? Ulikuwa na kazi ya kuwakingia wakazi wa mji huo ili wasiingiliwe na majambazi, wasiingiliwe na wevi. Kwa lugha fupi ni kwamba ulikuwa ukingo wao huo ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ukingo wa wakazi ndani ya huo mji wa Yerusalemu. Na ni kweli ukuta huo uliwasaidia sana, na kulikuwa taratibu nzuri sana katika mji huo wa Yerusalemu. Wakati mwingine tukipata muda tutafundisha milango ya ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya ukuta wa Yerusalemu. Kwa wakati mwingine tutafundisha hiyo milango na kila mlango na maana yake pia. Sasa ilikuwa si kawaida mtu kutoka ovyo ovyo katika huo mji wa Yerusalemu, na kila ulipotaka kutoka ilibidi uangalie kusudio lako au lengo lako la wewe kutoka, na uendee ule mlango ambao unakuruhusu wewe kutokea. Huwezi kutokea, mlango ni mlango tu, au kuingia ni vivyo hivyo. Ninamaanisha kwamba kulikuwa ulinzi mkubwa sana ndani ya huo mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu Kristo alipotumizia mji huu katika mfano huu, alipenda kumaanisha kwamba Yerusalemu yetu sisi kiroho ni nini? Yerusalemu yetu sisi kiroho ni ukingo wa upendo wa wokovu wa Yesu Kristo. Narudi, ukingo wa upendo wa wokovu wa Yesu Kristo. Kama tukisoma ile Zaburi, sijui kama mchungaji Hamisi ameshakuwa tayari. Soma ile Zaburi ya 125.
Zaburi ya 125 mstari wa pili.
Ndiyo.
Biblia inasema, kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
Ndiyo. kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
ndivyo Bwana awazungukavyo, anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele.
Amen. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, na ndivyo Bwana anavyotuzunguka sisi watu wake. Ina maana tumezungukwa sisi na ukingo Wa upendo wa wokovu wa Yesu Kristo. Kila yeyote aliye ndani ya wokovu wa Yesu Kristo yuko ndani ya ukingo huo, yuko ndani ya upendo huo. Hiyo ndo Yerusalemu yako, hiyo ndo Yerusalemu yangu. Ina maana ukitoka nje ya huo ukingo, na nisikiliza watu wa Mungu, ukitoka nje ya wokovu umetoka nje ya Yerusalemu. Kumbuka Yesu alipokuwa akiagana na wanafunzi wake siku ile, aliwaambia nini? Msitoke wapi? Msitoke Yerusalemu. Kwa maana alijua madhara ya wao kutoka Yerusalemu, na huku bado hawajapata nguvu za Roho Mtakatifu. Kama ukirudi pia hata katika Agano la Kale, kuna mtu anaitwa Shimei ambaye baada ya kifo cha Daudi, Daudi alimuasa mwanaye Suleiman akamwambia kwamba watu hawa ndio watu walionitendea ubaya, lakini watu hawa ndio watu walionitendea mazuri. Miongoni mwa wale waliomtendea ubaya Daudi alikuwepo Shimei. Akaitwa Shimei na mfalme Suleiman kule kwenye Wafalme wa Pili ule wa kwanza sura ile ya pili mstari kama 36 hivi utaanza pale. Suleiman alimwambia nini Shimei? Alimwambia hivi kwamba tangu leo jijengee nyumba humu Yerusalemu, wala usitoke humu. Makao yako yote yawe tu humu Yerusalemu. Siku utakapotoka nje ya Yerusalemu na kufa, utafanya nini? Utakufa. Kwa nini nichukue historia hizi? Ni kwa sababu ya kukuonyesha madhara yaliyoko katika kutoka nje ya nini? Ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alisema katika mfano huu kwamba huyo mtu kwa sababu alitoka nje ya Yerusalemu, matokeo yake ilikuwa ni nini? Ameangukia katika mikono ya wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Darasa tuko pamoja? Aliangukia katika mikono ya wanyang'anyi. Hayo ni madhara ya mtu kutoka Yerusalemu. Mtu wa Mungu, unajijua na unaanza kujiuliza wewe peke yako katika maisha yako. Je, nimeshatoka nje ya upendo huo au bado nimo ndani ya huo upendo? Nimeshatoka nje ya wokovu au bado ningali ndani ya wokovu? Ya wokovu. Tuchukue huo mji Jeriko. Mpaka Yesu atumizie huu mji Jeriko, pia alikuwa na maana, alimaanisha kwa sababu huu mji Jeriko nao pia ulikuwa na ukuta mkubwa kabisa. Kikumbuka wakati ule wapelelezi wametumwa na Joshua kwenda kupeleleza huo mji wa Jeriko, ulikuwa umetisha kabisa. Taifa la Mungu lilikuwa linajiuliza namna gani litaingia katika huo mji. Lakini Mungu alimwambia Joshua kwamba mtaushinda, tena sio kwa nini, sio hata kwa silaha, mtatumia tu kelele za baragumu na kuuzunguka mara saba ukuta wa huo mji. Na ni kweli ndivyo walivyofanya kwa kuzunguka ukuta wa huo mji wa Jeriko mara saba, huku wakiwa na kelele za mabaragumu. Ukuta huo ulifanya nini? Ulianguka. Kumbuka tumesema ukuta ni ukingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wale wanaotegemea ukingo wa Mungu, ndo wale walio Yerusalemu, na kuna wale wanaotegemea ukingo wa binadamu, aidha ukingo wa shetani, ndo wale walio Jeriko. Kwa nini? Kwa sababu Jeriko ni mji uliolaaniwa. Jeriko ni mji uliofanya nini darasa? Tusome Mchungaji Hamisi, katika Joshua sura ile ya 6, kitabu cha Joshua ile sura ya 6 ndiyo 26 pale, naona itakuwa ni hapo. Ndiyo.
6 Joshua.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe na Bwana mtu yule atakayeinuka na kutaka kuujenga tena mji huu wa Yeriko, atakayeweka msingi wake, mzaliwa wake wa kwanza na afe.
ndiyo, ndiyo, Okay. Okay. Unaweza ishia hata hapo tu. Unaweza ishia hata hapo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na alaaniwe mtu yeyote yule atakayeinuka na kuujenga tena mji wa nini? Wa Yeriko. Ina maana mji wa Yeriko ni mji ambao ulilaaniwa. Ni mji ambao ulilaaniwa. Na waliujenga, na aliyeujenga kweli hilo lilimpata. Kwa sababu mpaka wakati huu wa Yesu Kristo anatoa mfano huu, huu mji tayari ulikuwa umeshajengwa tena. Tuko pamoja eh? Ndio katika mji huu alipomkuta yule mtoza ushuru nani? Zakayo. Kwa hiyo ulijengwa. Lakini tu Jeriko katika historia yake yote ni kwamba ni mji uliolaaniwa. Sasa hebu fikiri, umetoka Yerusalemu, mji wa amani, lakini unaenda wapi? Jeriko, mji uliolaaniwa. Maana yake unatoka mahali pazuri, unatoka kwenye ukingo wa Mungu, unatoka kwenye uokovu wa Mungu, sasa unaenda kwenye laana, unaelekea kwenye laana, kwenye laana. Hivi ninasikika kweli kweli? Unaona aliyokuwa anamaanisha Yesu Kristo. Na ndio maana katika kusema hapa amesema alishuka. Alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kama unaweza kuangalia katika hii maps hapo kwenye Biblia zenu hapo mwishoni, ukiangalia kwenye ile maps pale, sio kwamba Jeriko iko juu, iko nani, iko chini ya Yerusalemu. Mnanielewa? Jeriko haiko kuside, Jeriko iko kunoo. Yerusalemu ndio iko kuside. Lakini mpaka Yesu atumizie neno alishuka, hakutumizia neno alipanda. Kwa sababu katika maisha ya kiroho unapotoka mahali pazuri kuelekea mahali pabaya, au pandi, unashuka. Ninaeleweka? Au uko unapanda. Kupanda ni kama uko naenda katika hatua nzuri za kiroho. Unatoka katika utoto unaenda unaelekea kwenye utu uzima. Unaona eh? Mambo ambayo uko naenda unayafanya yanaonesha mabadiliko kila siku baada ya nyingine. Hapo uko unapanda kiroho. Lakini kama wewe ulivyoanza unaanza kurudi tu kwenda kinyume na vile ulivyoanza. Ulianza vizuri lakini unaanza kwenda vibaya, ina maana uko unashuka. Hapo ninaeleweka? Tuko pamoja? Aliye pamoja na mimi apinge mkono namna hii. Asante, asante. Kumbe tuko pamoja kweli kweli. Sasa hilo ndilo Yesu Kristo alilokuwa analimaanisha wakati alipotumizia hii miji miwili. Unaona eh? Hii miji miwili, Yerusalemu na Yeriko. Ilinde sana Yerusalemu yako, usiende nje ya Yerusalemu. Ukienda nje ya Yerusalemu kuna madhara. Tuangalie madhara aliyoyapata huyu ndugu yetu, huku tukijilinganisha vivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho. Biblia.
Biblia inasema kwamba aliangukia katika mikono ya wanyang'anyi. Aliangukia katika mikono ya wanyang'anyi. Hapa tuangalie wanyang'anyi ni akina nani na yapi walioyatenda kwa huyu mtu. Walifanya nini kwa huyu mtu wale wanyang'anyi? Na nisikia pale vizuri watu wa Mungu. Wanyang'anyi ni akina nani na nini walichokifanya kwa huyu mtu? Nini walichokifanya kwa huyu mtu? Wanyang'anyi hawa si wengine kabisa isipokuwa ni shetani pamoja na majeshi yake. Shetani pamoja na majeshi yake ndio wanyang'anyi hawa. Kama tukisoma katika ule waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 verse ya 8. Soma hapo mchungaji.
Verse ya 8 inasema,
Verse ya 8 inasema,
muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
muwe na kiasi ndiyo, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
uzunguka zunguka Amen. Swali linakuja, kama umeelewa vizuri, unafuata vizuri somo. Swali linakuja, anazunguka zunguka nini? Mji au kwa lugha nyingine ukuta. Hivi mnanielewa? Lakini anazunguka zunguka ule ukuta ule ndo anazunguka zunguka, kwa maana hana uwezo wa kupenyeza na kuingia mle ndani. Hana uwezo, lakini yeye anazunguka zunguka ule ukuta tu, anazunguka zunguka ule. Sasa wewe ukisubutu tu wewe ukisubutu tu hata kutoa kama ni kamguu tu, moja kwa moja unaliwa. Ukisubutu kutoa kichwa tu, moja kwa moja unafanya nini? Unatafunwa, unamezwa kabisa. Darasa, tuko pamoja? Unaona mambo aliyokuwa anamaanisha Yesu kwamba mshtaki wetu ambaye ndo huyu mnyang'anyi pamoja na majeshi yake, wanyang'anyi wanazunguka zunguka pale, ukijaribu tu basi wewe unararuliwa, unararuliwa. Hebu soma tena andiko lingine nzuri hapa ninalipenda, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22 kabisa, versi yake ya 15 inasemaje?
Biblia inasema, huko nje
Biblia inasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji
wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu
na wote wanaoabudu sanamu
na kila mtu apendaye uongo na kufanya.
kuutenda. Ndo wako wapi?
Wako nje.
Nje ya nini? Nje ya mji. Mji gani?
Yerusalemu.
Haleluya.
Amen.
Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndio.
Huko nje ya Yerusalemu, huko mji ndo wapo hao watu wenye hiyo aina, wenye hizo tabia, wako huko nje ya Yerusalemu. Lakini sisi tulioko ndani ya Yerusalemu hatuna hizo tabia. Waliomo ndani ya Yerusalemu hatuna hizo tabia. Walimfanya nini hawa watu? Walimtenda nini huyu mtu? Hawa majambazi, hawa wanyang'anyi, hawa wevi, nini walichomfanya? Nini walichomtenda? Katika vesi yetu ya 30 Luka, andiko letu la msingi pale, sura ya 10 30. Sasa usome ile C, uanzie hapo kwenye C sasa ufike mwisho.
Inasema, wakamvua nguo,
Inasema wakamvua nguo,
wakamtia jeraha
wakamtia jeraha
Wakaenda zao, wakamwacha akiwa karibu kufa.
Wakaenda zao, Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona waliomtenda au wanyang'anyi waliomtenda huyu mtu baada ya yeye kuingia katika mikono ya wanyang'anyi, na hii ni picha, na wewe pia uzingatie, ukariri hili kwamba mtu anapotoka katika Yerusalemu yake anakuwa nje, anavamiwa na shetani. Jambo la kwanza ambayo shetani ataanza kufanya katika maisha ya huyo mtu ni kumvua nini? Nguo. Alafu jambo la pili ni kumtia jeraha. Alafu jambo la tatu ni kumwacha kujiendea zake na kufanya nini? Kumwacha huyo mtu. Darasa tuko pamoja? Niko haraka kwa wale wanaoandika au tuko sawa? Tuko sawa. Huyu mtu alipovamiwa na shetani pamoja na majeshi yake, kwanza kabisa walimvua nguo. Nguo inamaanisha nini kiroho? Nguo kiroho ina maana mbili kubwa. Nguo kiroho ina maana mbili kubwa. Maana yake ya kwanza ni wokovu. Maana ya kwanza ya nguo ni wokovu. Soma mchungaji wangu Isaya 61. 61 verse yake ya 10 a tu.
Nitafurahi sana katika Bwana,
Nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu.
kwa maana Amen. Maana amenivika mavazi ya wokovu. Kwa hiyo wokovu ni vazi ambalo tumevikwa na Yesu Kristo. Sasa lazima ulilinde sana hilo vazi, kwa maana kuna mtu anazunguka zunguka kulitafuta. Ndio maana Ufunuo amesema ile sura ya 3, nafikiri ni vesi ya 10 ile, kama sidanganyiki, anasema shika sana ulicho, asije mtu akafanya nini, akakitwa. Unaona, kuna mtu anayezunguka zunguka kutafuta hilo vazi lako apate kulirarua kabisa na kulichanachana na kulitupilia huko. Sasa wewe linda sana hilo vazi lako, linda sana hilo vazi lako, kwa sababu akikuvamia tu, jambo la kwanza kufanya anakuvua nguo ili ubaki uchi. Muulize jirani yako, bado unalilinda vazi yako? Bado unalilinda vazi lako? Amejibuje? Asante sana. Linda sana hilo vazi. Isaya 61 verse ya 10 a. Lakini inashangaza sana Wakristo wengine baada ya kuingia katika majaribio kidogo tu wanasema ninaokola umwanzo wanea ile ye natango bokola bono haiko vile natango bokola bono hapana ubona okola we mwenyewe na uli mtomolonda okola ndi washishikala buta abene bene ibi walibwa kabisa. Darasa hivi tuko pamoja. Haya, vazi maana yake ya pili, vazi maana yake ya pili ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya haki ya watakatifu, hiyo ni vazi. Funuo sura ya 19, sura 19 Ufunuo, soma ile vesi ya 8 itakuwa imetutosha. Lakini unaweza anza vesi ya 7 kwa wale wanaoandika.
7 inasema,
Utaanza 7?
Ili wapate kuelewa vizuri.
Haya, karibu basi.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 7 hadi 8.
Ndio.
Tunasoma, na tufurahi
Na tufurahi na tukashangilie,
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
8.
8.
Naye ameruhusiwa kuvikwa kitani nzuri
Naye amevikwa kitani nzuri inayong'aa tena safi kabisa.
ing'aayo safi, Kwa maana kitani nzuri hiyo
Hiyo kitani nzuri
ni matendo ya haki ya
ya watakatifu. Amen.
Amen.
Maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Unaona? Maana yake pale ulipookoka ukavishwa vazi la wokovu, papo hapo ukavishwa na hili vazi la matendo ya haki ya watakatifu. Siku hiyo Roho Mtakatifu akaingia ndani mwako, akaanza kuzalisha matunda yake ndani ya maisha yako. Kila mtu ambaye amekuwa katika Kristo, huyo mtu ana vazi ambalo amevishwa. Na hilo vazi ni nini? Yale matunda mazuri, matendo ya haki, matendo ya utakatifu ambayo yanaanza kuonekana ndani mwako. Watu ambao walikuwa wanakujua katika hali fulani wanaanza kushangaa wanapoona hali za utakatifu ndo zinakuwa zinaonekana kwako. Tuko pamoja? Acha niende haraka nizungumzie kuhusu majeraha. Majeraha. Maana Biblia inasema kwamba wakamweka, wakamtia jeraha. Jeraha ni nini? Jeraha ni yale ngeni ambayo inakupata kwenye mwili wako baada ya kuwa umefanya ajali fulani. Hali ngeni ambayo imekupata kwenye mwili wako baada ya kufanya ajali. Hiyo ndio inaitwa jeraha. Na jeraha inaweza ikatibiwa ikaisha bila kuacha kovu. Lakini pia yapo majeraha mengine ambayo hata kama yametibiwa yanaacha makovu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tukiangalia sasa kwamba hali ngeni ambayo haikukuwa hali ya ukawaida wako, lakini kwa sababu umeingia ndani ya ajali fulani, unajikuta kwenye mwili wako, nimeumia hapa, hapa napo kumbe nimeumia, si ndio eh? Ina maana umepatwa na hali ngeni ambayo hazikukuwa kawaida kwenye mwili wako. Sasa tunaposema kwamba shetani anakuweka majeraha, anakuweka majeraha, maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba yeye shetani anapokuvamia, anapokuvua nguo zako, anakuvisha hali ngeni, anakuvisha tabia ngeni. Naomba nirudie hapa tena, naomba nisikilize vizuri. Miliki mtoto mama. Narudilia tena vizuri hapa, nasema hivi: shetani akishamvamia mtu ananyang'anya zile tabia nzuri alizokuwa nazo huyu mtu, anamvisha tabia mbaya ambayo ndo majeraha yale. Unasikia sasa? Wewe ulikuwa na tabia nzuri, lakini kwa sababu umevamiwa, anafanya nini? Anakuvika tabia mbaya ambazo hazikukuwa tabia zako wewe. Ulikuwa Kabla haujavamiwa na shetani ulikuwa mwimbaji mzuri sana, si ndio eh? Lakini baada ya kuvamiwa na shetani anakuambukiza kufanya nini? Kuchukia uimbaji. Kabla hujavamiwa ulikuwa ndio ile. Barikiwe sana mchungaji Mwalimu Hamisi. Unaona, alifundisha hizi wiki mbili zote ambazo zimepita mambo yanayofanana na haya. Yaani ulikuwa na ile shauku, ile kiu ya kutokuchelewa ibada, lakini baada ya kuvamiwa anagusa pale pale kwenye ile nini, ile kiu ile, anagusa pale pap, anaondoa kiu ndani yako. Unaweza kumaliza hata wiki 3 huko nyumbani na haijakufanya chochote, haijakufanya chochote. Tuko pamoja eh? Na unaweza ingia kanisani hata na saa 6 haijakufanya chochote. Umeshavamiwa, ameshakuweka majeraha. Lakini kitu cha kushangaza, watu wengi wanaishi na majeraha na bila kujua kwamba wameshajeruhiwa. Na hiyo ni kweli na ni kawaida tu, hata katika maisha ya kawaida tu. Unajua Yesu alipokuwa anatumizia ya mambo alikuwa anamaanisha kabisa, kwa sababu unaweza kufanya ajali sasa hivi na bodaboda, si ndio eh? Unafanya ajali sasa hivi, maumivu utayasikia baada ya dakika 30, baada ya saa nzima. Unaweza ukajikongoja ukafika nyumbani, ushakuwa sasa nyumbani ndio unaanza kusikia eh. Tuko pamoja eh? Mimi nishavamiwa na wanyang'anyi kule DRC nikiwa nimelala nyumbani. Wanyang'anyi wakanivamia kabisa na mipanga na wakanijeruhi. Lakini kipindi kile nilipokuwa ninapambana na wao sikuwa ninajua kama nimeshajeruhiwa. Hadi Mungu akanisaidia wakakimbia. Na kuwa pale watu wameshakuja kunifariji kabisa. Tuko pamoja eh? Nataka kuingia ndani, watu wamesharudi, mpaka wakati huo sijajua kama nimeshafanya nini, nimeshaumia. Watu wakarudi, kila mtu akaingia nyumbani mwake. Sasa nataka na mimi nilale. Ndio mke wangu akasema, Baba Maria unataka kulala? Mbona umeumia? Nimeumia sasa. Si unaona damu? Hapo nilikuwa nimejeruhiwa hapa. Nilikuwa nimejeruhiwa hapa hivi na hapa hivi, sehemu tatu. Ilikuwa ishapita kama saa nzima. Ndio nikaja kujikuta kwamba kweli kumbe nimefanya nini? Nimejeruhiwa. Nina Mungu ene bengere. Batu bamanga tushinde na majeraha mnyeko yetu, lakini bado tatuna manya kama tuwaita nini? Twabengera. Asante sana. Bado tatuna manya kama twabengera. Unaweza kujifariji tu wewe mwenyewe tu, uishaanza kuona ile shauku ya kwenda kwenye mazoezi, ile shauku ya kwenda kwenye ibada, ile shauku ya kutoa, ile shauku ya kuomba, hata katika saa za kulala kule nyumbani kwako, wewe mwenyewe tu unalijua hilo. Unalijua hilo. Lakini tu bado unajifariji tu. Jua kwamba tayari umeshajeruhiwa. Umeshajeruhiwa. Jua kwamba tayari nienda yabo itabile yabo oko ushimunya tabuta. Abecha tuhurumie. Tunakuwa tunatembea butaa bila manguo, tena wenye majeraha bila kujua. Nimalizie kwa leo, nimalizie na jambo letu la mwisho pale kwamba wakamwacha nusu mfu. Wakamwacha nusu mfu. Baada ya kumtenda hayo wakasema, twayaka amekufa huyu, tujiende zetu.
Usifikiri kwamba kumwendea shetani kuna faida yoyote. Hakuna faida. Maana shetani kwanza hatujali. Hatujali. Baada ya kutumaltrete anatuacha, anajiendea na anatuacha bila kujali kwamba mimi huyu mtu ndo nilimuondoa kule alikokuwa, sasa yuko upande wangu, ngoja nimkumbatie. Atakutenda hivyo na baadaye tena anajiendea, anakuacha. Wakati wowote ambako uko na shetani ujue kwamba uko peke yako, uko peke yako, uko bila mtu anayekujali, uko bila mzazi. Lakini kuna uweri bado, kwa sababu anafikiri kwamba ameshakuua, lakini bado kumbe kungali kauwai ndani mwako. Tusome mfano wa ndugu yetu Eutiko. Tusome mfano wa ndugu yetu Eutiko, ndo tutamalizia hii pointi kwa leo. Yanayobaki tutayaendeleza siku nyingine. Soma mfano wa ndugu wetu Eutiko, Matendo ya Mitume sura ya 20, uanze pale kwenye verse ya 7, mchungaji. Ndiyo.
Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7.
Ehe.
Siku ya kwanza ya juma, tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubia, maana aliazimia kusafiri siku iliyofuata.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Naye akafululiza maneno yake hadi usiku wa manane.
Ndiyo.
Palikuwa na taa nyingi katika ghorofa lile tulipokuwa tumekusanyika.
Ndiyo.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka ghorofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
Amekwisha fanya nini?
Amekwisha kufa.
Endelea.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia akisema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Akisema, msifanye ghasia, Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yetu Eutiko alipoanguka kule kwenye ghorofa ya tatu na kushuka mpaka chini, watu wakasema amefanya nini? Amekufa. Amekufa. Na ndivyo shetani anapokuvamia tu na kukutendea haya majeruhi, anakuacha, anafikiri umefanya nini? Umeshakufa. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo aliacha huduma, akashuka, akafika mpaka pale alipokuwa Eutiko, akamkumbatia. Nafikiri alichukua sikio akaweka mpaka pale kwenye kifua chake, akasikiliza kabisa kwa mbali, akakuta kumbe karoka ngali kanafanya nini? Kanadunda dunda. Haleluya! Kumbe karoho bado kanadunda dunda. Akaambia watu, tafadhalini acheni ghasia, acheni kulia, bado huyu uhai wake ukingali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo watu wengi walivyo katika maisha ya kiroho. Kuna uweri kwa sababu bado kauwai kakingali, pamoja na kuwa ameshavamiwa, nguo zimeshaondolewa, umeshajaa mwili yote majeraha, lakini bado kuna uweri, kale kauwai akajafanya nini? Akajazimika. Sasa hiyo tutaendeleza huko mbele, ndo kazi ambaye alikuja kufanya huyo Msamaria. Kazi alizokuja kufanya huyo Msamaria kwa huyu mtu aliyofanya nini? Aliyevamiwa, ni kurejeza ule uhai. Tuko pamoja eh? Ili upate nguvu tena, upate nguvu tena.
Labda kangali kana kuwezesha kufanya hiyo kazi kidogo ambayo ungo unafanya ni kale kauwai. Bino mumachanganya wengine. Ela posha yose yalo buuwa. Oshimo ochwa tu ile ya uwai no seshimo kama sha iya oli nashitaka na mwana ana nashi ela kabisa. Na anishi yenos. Ya mtema inos. Lakini lola epitelwa yobile nayo. Lola ela poshe yobile nayo. Kabla shina kemba ine shina yungwa byange. Kabla shina ubiri ni shina yungwa byange. Kabla shina kembisha shina yungwa. Kabla shina toa. Kabla shina karibisha bageni. Shina yungwa byange. Lakini lono suku oshimo ishi tu hata bila ikarimu bageni tabina obwila hata. Moja kwa moja tambua kwamba tayari umejeruhiwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Basi leo tutaishia hapo. Kusudi kubwa la somo hili ni kila mtu ajichunguze. Je, nimeisha toka nje ya Yerusalemu au bado ningali Yerusalemu? Na kama bado ningali Yerusalemu, ninawajibika mimi kama mimi? Ninawajibika kweli kweli kama Mkristo aliye ndani ya upendo wa Kristo au siwajibiki? Na kama siwajibiki, nifanye hatua ili kurudilia upendo wangu wa kwanza. Ndo kusudi ya hili somo. Na Mungu atubariki. Amen.
Boskwi Jniga.